Soma mstari wa 4, anasemaje? Mstari wa 4 anasemaje?
Mstari wa 4 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Yesu anasema kaeni ndani. Huyu ni Yesu, hawa ni wanadamu. Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Maana yake ni hivi, usiseme tu mimi nimekaa ndani ya Yesu. Ili uqualify kwenda mbinguni ni lazima uwe ndani yake, lakini pia na yeye awe ndani yako. Watu wengi tunajiita tumo ndani ya Yesu, lakini Yesu hayumo ndani yetu. Tunatangaza kwa watu ili tuonekane ya kwamba sisi tunampenda Yesu. Tunajiita mbele za watu, tukisimama hapa kujitambulisha, unasema mimi naitwa mwinjilisti Fanuel Gabriel Ferdinand, nimeokoka, nampenda Yesu. Unampenda Yesu. Je, yeye Yesu yumo ndani yako? Amesema kaeni ndani yangu, msiishie tu kukaa ndani yangu peke yangu, inabidi na mimi nikae ndani yenu. Na kigezo cha Yesu kukaa ndani yako ni maisha matakatifu, ni kuacha dhambi, ni kuacha dhambi za sirini. Hakuna kitu kitapeleka watu jehanamu kama dhambi za sirini, dhambi ambazo unazifanya wala mke wako haoni, wala mme wako haoni, mdogo wako hajui, unajua wewe mwenyewe ukiwa huko huko peke yako huko, zile ambazo unazifanya. Sikia nikwambie, kuna watu ambao siku ya mwisho wakajikuta huko jehanamu, halafu sisi tulioko mbinguni tutawashangaa, mbona huu nilikuwa namuona anaimba mpaka anaruka juu ya madhabahu, mbona alikuwa anahubiri sana, lakini mbona amebaki chini? Lakini kumbe alikuwa akionekana mbele za watu, anaonekana ni mhubiri mzuri, ni mtumishi mzuri, hajifanya ameokoka, lakini ndani kuna vitu vya sirini anavifanya ambavyo vitamkosesha mbingu. Hiyo imeingia eti. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Sikia nikwambie, injili ni habari njema. Nikikwambia habari mbaya nitakuwa sijakusaidia, lakini injili ni habari njema iletayo wokovu. Maanake mtu anayetaka wokovu ni mtu ambaye yupo kwenye changamoto, amezungukwa na maadui, huyo anahitaji kuokolewa. So tumeleta injili mahali hapa ili hii injili kusaidia kuokoka kutoka kwenye shimo la dhambi. Sikia nikwambie, anasema na kila tawi lizaalo, oh my God, na kila tawi lizaalo atalifanyaje? Soma hapo chini.
Ulisafisha ili lizidi kuzaa.
Yesu anasema kila tawi lizaalo. Hawa ni wale ambao wameikubali injili, wamekubali kukaa chini ya Yesu Kristo, wamekubali kutengenezwa, wamekubali kuoshwa kwa damu ya Yesu, wamekubali kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, wamekubali kutembea katika utakatifu, wamekubali kuacha umbea umbea, wamekubali kuacha dhambi za sirini, wamekubali kumkiri Bwana Yesu, wamekubali kuacha matakataka yote. Amesema Yesu anachofanya kwao, yeye akija kwao anawasafisha, anawasafisha. Utashangaa magonjwa hayapo, huyu mtu haugui ovyo ovyo, huyu mtu hapati changamoto ovyo ovyo, hatishiwi tishiwi. Wakija maadui wanamkuta Yesu Kristo amesimama mbele yao. Wakija wachawi wanakuta nyumba zao zinawaka moto. Wakija mashetani wanakuta wamelindwa na majasusi ya mbinguni yamewazunguka, yamevaa vyuma vyuma kila kona, malaika wa vita. Sikia nikwambie, wana raha wenye Yesu, wana raha walio na Yesu, maana sisi hatutishiwi. Wakija maadui wanapigwa mbele yetu.